Katika kijiji cha Tugumoi, kata ya Metkei, wilayani Keiyo, wanazidi kushangazwa na matukio wanayoshuhudia kijijini mwao, kwani licha ya thibitisho kuwa 6 miongoni mwao wanaugua homa ya H1N1, suala hili kulingana nao halijapewa uzito ufaao. Hali ni ile ile, maafisa wakuu wa afya bado hawajawasili Keiyo, na wenyeji wanajiuliza iwapo inatarajiwa homa hii kuisha yenyewe, na kama hali ndio hiyo, mbona hawaelezi yanayojiri?
Serikali watatuletea dawa, lakini mpaka wale watuoni hiyo dawa. Na kuna wakati walisemekana wasungu walikuja Kenya hii Kisumu huko, lakini kama walikuwa wagonjwa, lakini Mr. wa health walienda kuona au kutembelea, lakini mpaka saa hii kwa nini na sisi wa Kenya tunaishi sisi wa Kenya na hapana kuja kusaidia sisi?
Lakini tumeshindwa kwa sababu area hii yetu watu waandishi wa habari tu wameingia, bali hakuna yeyote mtu wa serikali ameshaingia hapa hivi.
Bado wenyeji wa kijiji cha Tugumoi wameonywa dhidi ya kutangamana na wenyeji kutoka vitongoji jirani, lakini iwapo dawa mwafaka na huduma bora za tiba haziwafikii, hali hii itasitishwa vipi?
Hatuendi kutangamana na watu zingine wa location zingine, kwa sababu hata na sisi tunataka kusaidia hawa, tusiwape ama tusieneze hiyo ugonjwa.
We are wondering, is the government defeated? What if let them tell us we don't have funds so that we can see the shortcut, or we try and come up with a fundraising assist the government with funds.
Wahudumu wa afya wanaowashughulikia hawawezi kuhudumia kijiji kizima, na suala ni mbona serikali inaonekana ikisitasita kudhibiti hali hii. Carol Nderi, KTN Leo.